Wote waliozungumzia zahanati. Hii zahanati ilikuwa na tatizo huko nyuma. Hata siku moja nilikuja kukagua, nilikwenda hospitali ya mkoa nikatizama madawa aliyochukua mganga mkuu wa pale, nikaja kuangalia na dawa zilizokuwepo pale hazipo. Nikamwambia hizi dawa ulizochukua jana katika zahanati hii idadi yake ulikuwa nayo ndani imebaki ngapi? Tukafanya hesabu, ina maana kwa siku moja alimpiga mtu sindano 50. Ndio tukamwondoa daktari pale, nikasema, nikamwambia kule mganga mkuu, huyu Kingolwila hatumuhitaji, tukamwondoa. Wakataka kumpeleka zahanati nyingine, nikamwambia Morogoro mjini simtaki. Wakampeleka Ifakara, nikamwambia huko kama kwenu huko Ifakara, nikaendelea naye. Sasa na leo tena nakuta tena tatizo hilo hilo linarudi tena, lakini nimeenda kukagua pale madawa yapo, na serikali hii ya awamu ya tano madawa yamejaa kila zahanati. Sasa nashangaa leo unaambiwa ukanunue dawa gani ukanunue? Na leo nimetoka kukagua, nimeona madawa na nimeuliza kwa jamani, madawa, wakasema madawa yako kila aina. Nimeingia store nimeyaona. Sasa bahati mbaya daktari hatukuja naye hapa, yupo afisa afya yupo ndio tujibu sasa, zahanati yako ina tatizo mtendaji. Madaktari wakisharipoti asubuhi kuingia na wagonjwa wako wengi, vikao vifanyike jioni baada ya kuondoka wananchi kupata tiba. Hata nitamwambia mganga mkuu wa manispaa, nitaenda nitamweleza, sio wakati wananchi wako asubuhi wanaenda kwenye tiba, wewe unawachukua madaktari unaenda kufanya nao vikao. Unafanya vikao gani? Maliza muda huu saizi kafanya vikao, si unalipwa? Kwa kweli zahanati itabidi niifuatilie tena kwa karibu. Siku nyingine nitakuja mimi asubuhi tu kibinafsi, nitashuka nitaangalia pale na nitambeba mganga wa manispaa pamoja aje naye angalie. Mimi naomba ikero ya manispaa ya zahanati, Mheshimiwa diwani yupo kasikia, afisa afya karekebishe hiyo hali, mrekebishe. Mtendaji rekebisheni, dawa zipo, huduma ipo, maabara inajengwa, pesa zimepatikana. Sasa kitu gani tena? Mimi naomba tena chonde chonde, wasije wakaniona mimi mbaya, sintokubali kwenye huduma hiyo. Madaktari waondoke wakafanya vikao asubuhi, wagonjwa wamepangana foleni mpaka wanadondoka. Hiyo hatutokubali. Kama anahitaji vikao akafanye jioni baada ya kupunguza wagonjwa katika zahanati yao, au kama alivyosema yule mama pale, alisema kwa alete wengine alafu wale anashida nao akaongea nao kule. Lakini mimi naomba wananchi, diwani yupo amesikia, mtendaji amesikia, afisa afya amesikia, mie nimesikia, nitafuatilia kwa karibu. Naomba, naomba, naomba na tena naomba, tukio la aina yoyote linatokea katika zahanati, mwarifuni diwani na diwani ataniarifu, nitakuja mimi mwenyewe hapa hata kama saa 8 usiku. Nataka niwaambie, siku moja mwananchi mmoja alinipigia simu kutoka Kingolwila, daktari amekataa kumtibia usiku, ilikuwa kwenye saa 6:30. Kuna daktari mmoja alimkataa kumtibia, akamwambia huyo mtu mgonjwa wako anaharisha, mpeleke nyumbani, mpe maji. Nilikuja mimi saa 7 usiku hapo, na daktari alitambua mimi ni nani baadaye. Akaniambia mimi sikutambui, nikamwambia utanitambua asubuhi, saa hizi sio. Kwa hiyo mimi zahanati ya Kingolwila na uzoefu nayo. Kama hali itaendelea namna hii, Mheshimiwa diwani yupo, mtendaji yupo, na mimi kama nilivyosema nitaisimamia kwa karibu mno.